Lengo kuu la maadhimisho ya wiki ya maji nchini ni kuungana na mataifa mengine duniani katika kuthamini utekelezaji au mafanikio na changamoto ya kuainisha mikakati ya watumia maji, changamoto tulizonazo ili kuweza kuzitatua ili tuweze kusonga mbele. Lakini pia kupitia wiki ya maji na usafi wa mazingira na kusimamia utunzaji wa rasilimali maji za maji nchini na hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Maadhimisho haya ya wiki ya maji kwa mwaka huu yako chini ya kauli mbiu isemayo kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi wetu. Maji ni uchumi. Bila maji hakuna uchumi. Hakuna kiwanda ambacho hakitumii maji. Hata utumie kiwanda cha aina gani, lakini maji ni muhimu kutumika. Muendelee kuisapoti Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya. Yale yote wanayotaka kuyaendeleza katika eneo hili, pia na nyinyi muwe wa kwanza kuunga mkono. Maendeleo bila maji hatuwezi kufanya maendeleo aina yote. Lakini sasa nimalize kwa kuendelea kuwashukuru sana viongozi na watumishi wa idara za maji. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa, msituangushe kwenye mradi mkubwa wa maji ambao unaanza kutekelezwa wakati wote mkandarasi anaanza kumobilize vifaa na mitambo mbalimbali katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo muunge mkono na mkienda kule mkamuonyesha ushirikiano. Mtakaoteuliwa kwenda kufanya kazi huko, mkafanya kazi, msilete longolongo. Mambo mara mtaanza uswahili mwingi. Nendeni mkapige kazi, maji yaje Mbeya. Vinginevyo kama maji hayafiki na nyinyi mkuu msirudi. Manake sisi hatutawaelewa. Vaeni sura za kazi. Mwaka 2023 ni mwaka wa kazi, sio mwaka wa maneno maneno.
Tuna changamoto mbalimbali katika eneo letu hili tunalokwenda kufanya uzinduzi siku ya leo kwa kupanda miti. Changamoto hizo ni hizi zifuatazo. Moja, watu kutupa taka ngumu katika eneo letu hili la mfumo wa maji taka. Lakini pili, mwitikio mdogo wa watu kujiunga na mfumo wa maji taka katika maeneo ambayo mfumo umepita. Hizi ni changamoto kubwa ambazo tunapitia katika eneo letu hili la huduma ya maji taka.
Kwa upande wetu sisi wananchi tumehamasika na tumefurahi kwa hiki kitendo alichokifanya Mamlaka ya Maji Mbeya kuja kupanda miti maeneo haya ili kuweza kuhifadhi haya mazingira na kufanya hewa inayotoka kwenye mazingira haya iwe safi. Na sisi wananchi tumefurahi na tumepokea kwa mikono miwili na tumeitika wote kwa pamoja kushiriki katika zoezi hili la utunzaji wa mazingira pamoja na uhifadhi wa mabwawa haya ya maji taka hapa mjini. Lakini pia kwa upande wetu sisi wananchi tunaokaa maeneo haya ya Karobe tunaguswa au tunafarijika tunapoona mamlaka au serikali inaamua kusaidia au kutunza mazingira kwa ajili ya afya zetu sisi tunaoishi hapa mazingira jirani na afya ya Watanzania wote kwa ujumla. Na tukiangalia msimamo wa mama yetu au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka sisi wananchi tuweze kutumika au kuhifadhi mazingira ili aweze kututunza kwa vizazi hivi na vizazi vinavyokuja kwa baadaye.